Na jamii ya Ogiek imetoa wito kwa serikali kushauriana nayo kuhusiana na mpango wa kuwafurusha kutoka msitu wa Mau.
Tuyapate hayo na mengineyo katika taarifa zetu za kaunti mbalimbali.
Akihutubia wanahabari jijini Nairobi, mwenyekiti wa jamii hiyo Isaac Tobiko aliwahimiza wabunge kubuni sera za ulipaji fidia kwa uharibifu wa mali ya jamii hiyo wakati walipofurushwa.
Immediately stop the evictions of the Ogiek in Sasimwani village, Narok County. 2, advise those government agencies carrying out the evictions of the existence of a legally binding ruling of the African Court of Human and People's Rights that demands the government of Kenya to respect and implement it.
Katika kaunti ya Narok, maafisa wa chama cha madaktari na wataalamu wa meno wakiongozwa na naibu mkuu Philip Ole Kamwaro wamefunga vituo 75 vya afya ambavyo havijafikia viwango vinavyohitajika.
We are working with the National Police Service. We are working with the county government to be able to ensure that we bring sanity in this health sector, the way the president aspires to achieve. We urge the public, because it's a public leaking. When you visit a center, don't please share to another center that there are people coming, because when you do so, it is you who is suffering. Because that person who is treating you is unqualified. Next time it will be you who will collapse and being taken to that facility, or your relative.
Kwingineko katika kaunti ya Kajiado, mkewe naibu rais Dorcas Rigathi ameongoza wajane katika eneo la Loitoktok, kaunti ya Kajiado, katika shughuli ya upanzi wa miti kabla ya uzinduzi wa kampeni ya kitaifa ya kupanda miti itakayozinduliwa na rais siku ya Jumatatu.
Nafikiri tukiendelea kutoka hapa, hii miche ambaye tumepanda hapa, tutakuwa tukiwanunulia. Tukiendelea kutoka hapa, hii miche ambaye tumepanda hapa, tutakuwa tukiwanunulia. Na pia kwa mashamba yenu, kwa sababu naona tumepatiwa kiwango ya milioni 2.
Nikiripotia Darubini, jina langu ni Bradley Agutu.